Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia katika mbio za magari za Formula 1. Dereva wa mbio hizo za Formula 1 Max Verstappen amemshutumu dereva mwenzake Lewis Hamilton kwa kutokuwa na heshima na kukosa tabia ya uana michezo kufuatia kugongana katika mbio za British Grand Prix. Dereva huyo wa timu ya Red Bull alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi baada ya kugongana katika raundi ya kwanza. Verstappen baadaye alithibitisha kutolewa hospitalini. Hamilton alipatiwa adhabu ya sekundi 10 kutokana na tukio hilo na kufanya kuwa katika nafasi ya 4, lakini baadaye alijitahidi kurejesha nafasi yake kwa kumpita dereva wa Ferrari Charles Leclerc na kushinda mbio hizo. Kiongozi wa timu ya Red Bull Christian Horner amesema kitendo cha Hamilton ni makosa ya dereva asiye mzoefu na kuongeza kusema kuwa inasikitisha na kuudhi kuona kitendo chake kinahatarisha usalama wa dereva mwenzake. Ripoti za shirika la habari la Uingereza BBC zinaeleza kwamba Hamilton amekuwa akishambuliwa kwa kubaguliwa kwa rangi yake na kukabiliana na ubaguzi huo wa rangi kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia tukio hilo. Sehemu ya mbio za mwenge wa Olimpiki ya Tokyo imeingia katika siku ya 11 leo, ambayo pia inaadhimisha siku ya 117 ya tukio zima. Siku 4 zimesalia kabla ya kuanza rasmi kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020. Mbio za mwenge wa Olimpiki zimepangwa kupita katika sehemu 47 za Japan katika siku 121. Zitamalizika ifikapo Julai 23, siku ambayo utafanyika ufunguzi wa Tokyo. Mchezaji wa tenis chipukizi ambaye amejizolea umaarufu Coco Gauff kutoka Marekani hatoshiriki katika michezo ya Olimpiki baada ya kukutwa ameambukizwa COVID-19, kwa mujibu wa ujumbe wa Twitter wa mchezaji huyo aliyotoa Jumapili. Gauff mwenye umri wa miaka 17 alitarajia kucheza mchezo wake wa kwanza wa Olympic na angekuwa mchezaji mdogo zaidi kushiriki Olympic toka mwaka 2000. Kutokana na Serena Williams kuamua kutoshiriki Olympic, alitarajiwa kuwa mmoja ya majina makubwa yaliyokuwa yakitarajiwa kushiriki Olympic ya 2020. Hapo kesho timu ya Milwaukee Bucks itakuwa na mchezo wa kihistoria utakaoamua wao kuwa ni mabingwa wa NBA msimu huu au la. Ushindi wa Bucks nyumbani kwa wapinzani wao Phoenix Suns umeipelekea timu hiyo kuhitaji mchezo mmoja tu kuwa mabingwa, ambao mara ya mwisho Bucks walitwaa mwaka 1971. Kwa ushindi wa Jumamosi wa pointi 123 kwa 119 unaifanya Bucks kuongoza kwa ushindi wa michezo 3-2, na endapo itatumia uwanja wake wa nyumbani hapo kesho itatwaa ubingwa. Katika mchezo huo nyota wa Bucks Giannis Antetokounmpo aliifungia timu yake pointi 32 na kukamata rebound 9, huku nyota wa Suns Devin Booker akiandikisha pointi 40, lakini hazikutosha kuipatia timu yake ushindi. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo na shukran kwa kuwa nasi.